Kigali, hano i Butare mu karere ka Huye. Na mpendwa mtazamaji, basi hapa wachezaji wakijiandaa kuelekea uwanjani, timu mbili yani KCCA pamoja na Mukura Victory Sport, kuna marefa pale wakiwa tayari kabisa kuongoza timu zote mbili. Upande wa marefa naona kwanza kabisa wameshafika pale uwanjani, marefa pamoja na wachezaji wakiwa tayari pale. Naam, upande wa Mike, upande wa Uganda naona ndiye refa atakuwa pale katikati pale, wachezaji wakiwa tayari. Refari wa leo ni Hassan Hagi kutoka Somalia leo. Na upande mwingine assistant yupo Nur Abdi kutoka Somalia. Mwamuzi wa katikati ni Abdurazak Ahmed Liban na mwingine ni Ogwayo Anthony kutoka Kenya, Al Ahmed kutoka Somalia, Jacob Odundo kutoka Kenya, Alimwebe wa Uganda. Hao ndio marefa wa mpambano wa leo. Abdurazak Ahmed Liban akiwa katikati. Kikosi cha KCCA FC, kocha ni Mike Mutebi. Mike Mutebi. Mchezaji inavyoonekana mfumo ni 4-3-3. Kipa akiwa Charles Lukwago na ndiye nahodha huyo. Ndicho kikosi cha wachezaji 11 wanaoanza upande wa KCCA, Kampala Capital City Authority. Zamani ilikuwa ikiitwa Kampala City Council. Upande wa Mukura Victory Sport, kocha ni Rwaka Claude. Wachezaji naona lineup yupo kina Ismail Wilonja, huyu alikuwepo ikiwa ni langoni. Referee namuona katikati pale, huyu akiwa ni Abdurazak Ahmed Liban kutoka Djibouti. Mwamuzi wa pili ni Nur Abdi kutoka Somalia, wakati yupo Ogwayo Anthony kutoka Kenya. Ogwayo Anthony. Hassan Hagi huyu ni goalkeeper yumo ndani pale. Charles Mike Mutebi huyu akiwa ni head coach au kocha mkuu wa timu ya KCCA, jukumu fulani. Huyu hapa ndiye kocha Rwaka Claude. Huyu Claude Rwaka ambaye ni kocha wa timu hii ya Mukura Victory Sport. Kiza namuona pale, Kiza maarufu kwa free kick huyo. Haya, mechi tayari imeanza upande wa timu hii ya Mukura Victory Sport. Namuona Mutijima Janvier. Huyo ni Mutijima Janvier anarudisha kwa goalkeeper wake Ismail Lonja. Bado vijana wa Mukura nao katikati mwa uwanja. Panda sasa Runje shote ambalo goalkeeper ameudaka bila wasiwasi Charles. Ni lango la Mukura Victory Sport. Tayari ameshaumimina, hatari katika lango. Goal! Tayari bao limetinga wavune. Timu ya KCCA wakitamba pale baada ya kona iliyomiminwa na mchezaji Mustafa Kiza ikatinga wavune. Haya, KCCA wanaongoza Kampala Capital City Authority baada ya kumimina kona. Kocha anaonekana pale kwa anaambia, je, mmejipanga vipi nyie? Tayari bao limesha ingia langoni mwa timu hii ya Mukura Victory Sport. Mambo ilikuwa namna hiyo, kaweka kimiani kwa kichwa pale tayari. Haya, wanashangilia goli la kwanza kunako dakika 6 tu kipindi cha kwanza cha mchezo. Hao ni KCCA. Cheza tena kwa mara nyingine, anakwenda huyu Mustafa Kiza maarufu sana kwa mipira free kick na kona, lakini bado wanaonyesha kwamba wanacheza gozi safi hapa.
Huyo cheza huyo ni Mustafa Kiza. Pasi haraka! Hatari! No, wanapona chupuchupu hao wa Mukura. Hey! Mpira umetoka nje. Ismail Wilonja anamwambia jamani, mmejipanga vipi? Benchi la ufundi, baadhi ya wachezaji hapa wa timu ya KCCA walikuwa kwenye bench kwa wameshashangilia. Oh, mpira rudishwa na Hassani Rugirayabo, bado katoka nje. Ilikuwa nafasi murwa kabisa kwa timu hii ya KCCA. Basi ita Ruhinda Vigae cheza naye Evode Ntwari, shoti kali pale, lakini nje nje, mpira kwa goal kick. Charles Lukwago anamwambia vipi, mbona mmejipanga vibaya, msimpe nafasi huyo kupiga shuti. Ali Allan Okello toa pasi pale, hatari sasa katika lango la shuti kali. No! Ilikuwa ni hatari tena katika lango la Ismail Wilonja wa Mukura Victory Sport. Shabiki hawana amani hapa. Wanajiuliza vipi, hii ni timu gani? Ni ile kweli ya Mukura tunaifahamu? Jamaa akikwepa, sema afadhali ni kwepa sije kapigwa shuti hapa. Huyo Ismail Wilonja. Saleh Kwizeyimana Martin Evode Ntwari pita katikati ya wachezaji hao. Pasi safi kabisa kwa Martin Fabrice, anakwenda corner kick. Ilikuwa ni kona hiyo. Patikana kona. Mashabiki hao wa Mukura, toto wengine wakiwa wamekuja kushuhudia mpambano wenyewe. Haya, kapewa idhini ya kupiga sasa. Toa pasi haraka haraka kwake Evode. Evode anamrudishia Saleh. Saleh anachia shuti pale. Piga shuti nyingine nje. Ni kijana ambaye kawaida yake kwa shuti hajabu, na alipokuwa akichezea timu ya APR zamani kabla ya kuelekea kwenye klabu ya Mukura, timu ya Marine Football Club, alionekana kuwa mchezaji mzuri. Kwa hiyo timu ya Mukura Victory Sport tayari imemshamsajili. Haya, anashuka pale Allan Okello. Cheza na mwenzake Mustafa Kiza. Anaumimina hatari katika lango. Go! Mpira umerudi. Ilikuwa ni hatari. Jamaa inawezekana kaunawa. Ilikuwa ni hatari katika lango jinsi alivyoingia pale. Anaonyesha pasi aliyoimimina pale. Kaunawa, ametumia mkono wa kulia. Ndio maana kapewa kadi ya manjano pale alipotaka kufunga kwa kutumia mkono. Apanda huyo Mwingi Patrick, mchezaji wa zamani wa Police Football Club. Kwenda sasa KCCA. Shuti kali, hatari, goal! Bao kabisa safi la KCCA. KCCA tayari wameshaweka kimiani bao la pili. Bao safi kweli kweli. No. Huyo hapa Alan. Allan Okello.
Igitego cya kabiri cy'ikipe ya KCCA gitsinzwe na nimero 25 Alan Okello.
Wanaonyesha kwa kidumbwendumbwe hapa timu ya KCCA wakitafuta tiketi haraka haraka ya kwenda kwenye hatua ya robo finali.
The second goal for KCCA is scored by player number 25 Alan Okello.
Wanaonyesha mchezo mzuri. Mukura Victory Sports sijui wakoje, naonyesha kwamba bado Allan Okello ndiye amefunga bao. Allan Okello nambari 25 mgongoni, kaweka kimiani bao safi. Ndivyo ilivyo katika uwanja huu wa Huye. Jinsi alivyoangalia goalkeeper alivyojipanga wake wa kushoto pale, kapiga mpira ukapaa ukapita.
Goalkeeper alivyojaribu kupiga mbiza amekuta tayari umeshatinga wavuni muri kimwe cya kane kirangiza cy'igikombe cya CECAFA Kagame Cup. Haya, huu barakomeje tena. Mpira ni hatari katika lango, goalkeeper ameurudisha kaudake. Inaonekana KCCA wanafika kila mara katika lango la timu hii Mukura Victory Sport, wakati wenzao Mukura kufika kule langoni ni vigumu. Kwa hiyo Ismail Wilonja ana kazi mbele. Mukura Victory Sport haijapata chochote, wanaonyesha jinsi wanavyolisakama lango. Mfano sasa hivi utafikiri defense kwa kweli hajacheza na mwenzake pale Achai. Haya, kipindi cha kwanza chamalizika. Kipindi cha kwanza kimemalizika, KCCA ikiongoza kwa magoli 2-0 dhidi ya timu hii ya Mukura Victory Sport. Haya, kwambia visit Kampala, tembelea Kampala, timu ya jiji hilo, mamlaka ya jiji la Kampala. Timu hiyo ya KCCA mabingwa wa Uganda wa ligi kuu ya soka na ni mabingwa wa CECAFA mwaka 1978. Timu kongwe Kura wanarudi pamoja na wenzao wa KCCA, waende wajiandae vizuri mashindano yajayo ligi kuu, na bila shaka sijatoa uamuzi huo, lakini nakwambia ile kikosi kama hiki cha Mukura kinatakiwa kifanye maandalizi kabambe kabla mashindano kama haya. Naam. Mpaka sasa basi ni 2 kwa yai, KCCA FC ikiongoza 2, Kura haijapata chochote. Na wanaelekea katika kipindi cha mapumziko. Hadi kipindi cha kwanza kumalizika, takwimu zinaonyesha kwamba KCCA imepiga shuti 2 wakati Mukura haijapiga shuti yoyote, na shoot on off target zilikuwa 3 za KCCA, 5 za Mukura Victory Sport. Ukiangalia kumiliki mpira uwanjani, KCCA imemiliki kwa asilimia 56, Mukura ikamiliki kwa asilimia 44. Hizo ndizo takwimu ambazo zinaonyesha hali ya mambo ilivyokuwa katika mchuano huu wa timu hizi ambazo ziko kwenye mchujo, mechi yao ya mwisho kabisa katika kundi hili. Tayari na kipindi cha pili kimeanza tayari, mabadiliko yamefanywa. Alan Okello na Mike Mutiaba ndio wamefungia timu ya KCCA magoli 2-0. Timu ya KCCA ambayo inataka ushindi wa hali ya juu zaidi imejaribu kufanya mashambulizi mengi, imeonekana katika eneo la goli la Mukura Victory Sport. Tijima Janvier na kwa Evode anataka kuachia shuti, piga push, bado nao anampa Muniru kwake Fabrice anao chenga moja, naingia pale Twizeyimana Marte Fabrice, Evode Gael good toa pasi upande wa kulia kule, cheza Muriango Musa shanyang'anywa pale katika alipotoa pasi, anawahi Mustafa Kiza. Sasa mpira umekuwa mwingi na kutoka nje. Haya, Evode anakwenda anatoa pasi pale kwa Fabrice. Fabrice kawekwa chini, madhambi pale Fabrice. Haya, Fabrice anatoa pasi kule. Haya ya. Huyu ni Rugira Yabo Hassan. Hapana, tuone. Amimina pale Fabrice Twizeyimana. Enda cheza vizuri na mwenzake pale Mtijima Janvier. Janvier nampa Evode. Evode anakwenda. Toa pasi hatari, lakini kuna mtu. Mpira toka nje kwa faida ya timu hii ya KCCA. Alivyotoa pasi Evode, mpira Indaviga hakupata vizuri mpira wakati alipokuwa tayari amepanda mpira akaugusa tu katoka nje. Haya, cheza tena na Filbert.
Haya, bado nao. Haya, shuti kali pale, hatari. Huyo ni mkali huyo, Allan Okello. Huyo mchezaji ambaye anaonekana tishio. Huyo Allan Okello akipata nafasi, unaona jinsi alivyokuwa ameachia shuti pale. Kijana mdogo huyo. Ambiwa wewe vipi?
Gusimbuza ku ruhande rw'ikipe ya KCCA, umukinnyi nimero 25 Alan Okello ahawe umwanya nimero 19 Steven Serwada.
Olivier, rais wa timu ya Mukura Victory Sport, akiwa pamoja na wengine pale. Mabadiliko sasa yanafanywa.
Substitution for side of KCCA, player number 25 Alan Okello is pressed by player number 19 Steven Serwada.
KCCA fanya mabadiliko. Okay. Allan Okello anapumzishwa, Steven Serwanda ndio anaingia. Haya, Muniru Abdul cheza pale Janvier. Haya, wai sasa huyu mchezaji machachari ambaye ameingia hivi punde tali katika lango. Lakini kipindi cha pili inavyoonekana Mukura amejaribu kuwadhibiti hawa KCCA. Sadati Hapi anako anajaribu kutafuta. Haya, huyo basi ni Muniru, shoti pale. Oh, jinsi anavyolenga sijui anafanya. Haya, hiyo ni mwenzangu huyo Peter Otai. Na Sabahi kichapa kazi pale. Baadhi ya mashabiki wa Mukura wakiwa pale wameduaa. Haya, anakuja kujenga upya timu. Cheza pale mchezaji Kato. Cheza vizuri sana pale katikati, lakini utakuta kwamba wa timu hii ya KCCA. Haya, alikuwa akitafuta mbinu za kuweza kuweka kitu pale. Ni mkwaju wa penalty utapigwa sasa. Na kadi ya manjano itatolewa. Haya, kadi ya manjano tayari imeshatolewa. Muniru Abdul wa Mukura Victory Sport akiwa katika harakati za kutafuta jinsi ya kufunga bao, basi kachezewa rafu. Lukwago sasa Charles kapewa kadi ya manjano. Goalkeeper ambaye ni nahodha wa timu hii ya KCCA pewa kadi ya manjano. Ona mambo yalivyokuwa. Muniru alikuwa ameshafika ndani kweli kweli, ndani ya box. Itakuwa sasa ni mkwaju wa penalty kulenga langoni kunako dakika hii ya 88 kutoka nchini Burundi. Haya, wanaanza kushangilia angalau wapate bao la kufuta machozi. Haya, anakwenda Gaera, anaweka ndani kimiani, bao safi kabisa. Huyo ndiye Gaeli Duhaindavi, anafurahi mashabiki yao. Bao la mkwaju wa penalty baada ya mchezaji Muniru Abdul kuwekwa pale pale chini kwenye box, basi imebidi mkwaju upigwe penalty na Charles Lukwago
Igitego cya mbere cy'ikipe ya Mukura Victory Sport gitsinzwe na nimero 8 Duhainda Gael, kapiteni w'ikipe ya Mukura Victory Sport.
Duhaindavi Gael kaweka bao la mkwaju wa penalty.
The first goal for
Kulia sasa, cheza tuone atafanyaje huyu. Huyu ni Albert Achai. Tari tari katika lango, hamna, umeokolewa haraka haraka na Manzi. Anakwenda huyu Ruberwa Emmanuel, lakini kanyang'anywa na yeye. Achai Chai anarudisha mpira katikati kwenda kupiga shuti pale, anaamua kumpa tena Achai. Chai anarudisha pale kwake Filbert. Haya, mpira umekwisha.
Ladies and gentlemen, it's full time.
Haya, mpira umekwisha hapa.
KCCA 2 goals, Mukura Victory Sport 1 goal.
Kwa hiyo moja kwa moja kundi B, timu ya KCCA inaongoza ikiwa na alama 7 na nafasi ya pili ni Azam FC ikiwa na alama 4.
Umukino wahuzaga ikipe ya KCCA na Mukura Victory Sport urarangiye. Ikipe ya KCCA itsinze Mukura Victory Sport ibitego 2-1.
Basi ndivyo timu mbili, Bandari na Mukura
Reka tunabashimire cyane ku mwanya wanyu mwafashe kuva ku munsi wa mbere muri iri tsinda rya kabiri ryari hano mu
zimeaga mashindano haya. Mukura ikiwa na pointi 1 tu, Bandari pointi 3.
Azam FC pointi 4, KCC pointi 7. Kwa hiyo timu mbili zinasonga kwenye hatua ya robo fainali, ikiwa ni pamoja na timu hii kutoka Uganda KCCA, bingwa mara 13 wa ligi kuu ya soka Uganda, wanasonga kwenye hatua ya robo fainali pamoja na Azam FC ya Dar es Salaam Tanzania kisonga kwenye hatua ya robo fainali na alama 4 katika mashindano haya ya CECAFA Kagame Cup. Ndivyo ilivyo, walikuwa katika kundi B hawa. Timu tayari zimeshajulikana. Bila shaka mambo kwa timu hii ya Uganda imejiandaa vizuri na imeonyesha kwamba sasa ina uwezo. Kwa mechi mitatu inaondoka na alama 7 kwa 9, mechi tatu ambazo zimechezwa. Haya, katika Allan Okello na Mike Mutyaba ndio wameweza kuifungia timu yao ya KCCA, wakati Duhainda Vigaer kaifungia timu ya Mukura Victory Sport bao moja na kufuta machozi. Haya basi, kwa jumla takwimu zimeonyesha kwamba KCCA imeweza kufunga goli 2-1 la Mukura Victory Sport hapa wilayani Huye. Shot on target zilikuwa 4 za KCCA, wakati 3 zilikuwa za Mukura Victory Sport. Na kumiliki uwanjani mpira KCCA imemiliki kwa asilimia 54, Mukura Victory Sport ikamiliki kwa asilimia 46.